Mamia ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam na mikoa mingine pia wameshiriki katika ibada ya kuuaga mwili wa aliyekuwa mwandishi wa habari wa TBC Elisha Elia Mwakagale aliyefariki dunia Jumamosi Oktoba 24 mwaka huu. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge aliyemwakilisha Rais Dr. John Magufuli amesema Elisha Elia alikuwa kiungo baina ya wananchi wanyonge. Sam Mahela ana taarifa kamili.
Mimi ni Elisha Elia.
Elisha Elia, mwanahabari aliyetumia taaluma yake ipasavyo katika kutangaza miradi mikubwa inayotekelezwa na serikali ya awamu ya tano, ikijipambanua katika mfumo mpya wa upashaji habari za maendeleo.
Naam, mtazamaji wa Kishindo awamu ya tano, uhali gani popote pale ulipo, ndivyo tulivyoingia mahali hapa kwa ajili ya kuja kukuonesha kile ambacho awamu hii ya tano iliyo chini ya Rais Dr. John Pombe Magufuli imekitekeleza.
Ni katika ibada ya kuaga mwili wa marehemu Elisha Elia katika kanisa la KKKT usharika wa Tabata Segerea, msiba uliohudhuriwa na viongozi kutoka kada mbalimbali.
Watulize kwa neno lako takatifu, wasaidie ili waweke tumaini lao kwako na kuzitegemea ahadi zako.
Mchungaji kiongozi wa KKKT usharika wa Segerea, Mchungaji Mwipile Ismail ndiye aliongoza ibada ya mazishi.
Kwa sababu kifo kipo na ukijui saa ya kuja kwake, ni heri yako ukaishi na amani na watu wote wanakuzunguka. Na kuna watu ambao wanaishi hapa duniani wakidhani ya kwamba wao ndio wa duniani hapa, mbwembwe, mikogo na vitu na vitu gani na kila kitu unavifanya hapa duniani. Hapa tunapita. Ishi vizuri na watu ili watu wafike mahali waseme, hata kama haupo, sema fulani tuliishi naye vizuri.
Akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Abubakari Kunenge amesema Elisha Elia alikuwa daraja.
Kwa niaba ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ninatoa pole sana, na tunaomfahamu Elisha, kipindi hiki ndicho ambacho mtakumbuka ameweza kuonyesha kipaji na talanta ambacho Mwenyezi Mungu alimjalia.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la utangazaji Tanzania TBC Dr. Ayubu Rioba akaeleza uwezo wa marehemu Elisha Elia katika shirika la utangazaji Tanzania enzi za uhai wake.
Elisha alikuwa na vitu fulani ambavyo kusema kweli Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli alivyokuwa ananipa salamu za rambirambi aliyatamka, nikasema niarejee kama alivyoyatamka. Akasema Elisha alikuwa ni mchapakazi asiyechoka, alikuwa ni mzalendo na ambaye kazi zake za kitaaluma alizozifanya zitaendelea kuishi. Hayo maneno aliyasema Mheshimiwa Rais, na ni kweli, wafanyakazi wenzangu ni mashahidi. Elisha alipenda sana kazi yake, hakuwa mvivu.
Shukrani za familia zinaelekea kwa Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli na uongozi wa shirika la utangazaji Tanzania TBC.
TBC wametusaidia kwa sehemu kubwa, serikali imetusaidia kwa sehemu kubwa. Tunasafiri kwenda Mbeya kwa sehemu kubwa, ili jukumu wamelibeba.
Mtazamaji, msiba unaumiza, msiba unachoma kama moto. Elisha Elia ameondoka wakati ambapo taifa lilikuwa likimtegemea, wakati ambapo Watanzania wangetamani kusikia sauti yake tunapoelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 28 mwaka huu. Lakini katika yote haya tunayapitia, bado tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu ataendelea kutoa faraja.